Nichukue fursa hii kutambua kwa kazi kubwa ya Bishop Josephat Gwajima na Balozi Humphrey Polepole kwa ujasiri wamefanya kazi njema sana hivi karibuni inayostahili kutambuliwa. Hata kama kuna records za kauli na matendo yao ya huko nyuma ambavyo hatukubaliani navyo. Mzee wa V8. Hatukubaliani na vitu vyao vya huko nyuma, hatukubaliani na walivyoshiriki kupola chaguzi za huko nyuma, lakini hey, wametubu, wanatoka, wanazungumza kwa niaba ya nchi. Wanayozungumza ndiyo yale yana maslahi kwa wananchi, basi tunawasamehe kwa sasa ili tuunganishe sauti hizi za Watanzania wote katika kuhakikisha nchi inakaa sawa. Na ni wajibu sasa wa watu wengine zaidi kutoka tuzungumze mustakabali mwema wa nchi yetu. Hii nchi kwa bahati ina wazee wa kutosha sana, statesmen. Tuna statesmen wa kutosha, wakiwemo viongozi wa staafu kwa nafasi mbalimbali. Tuna viongozi wa ustaafu kwa nafasi ya uraisi, kina Mzee Kikwete, waziri mkuu kina Mzee Pinda, Warioba anajitahidi lakini yuko peke yake. Kina Pinda watoke sasa wazungumze kuhusu mustakabali wa nchi. Tuna majaji wakuu wastaafu na majaji wastaafu, maspika wa bunge, kina mama wenyewe wanasema uchaguzi concentration iko kwenye uchaguzi. CCM concentration iko kwenye uchaguzi. Wenyewe wanasema uchaguzi mmoja, mwisho wa uchaguzi mmoja ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Matokeo yake nini? Matokeo yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi sasa always, mara zote wao wako kwenye mudi ya uchaguzi. Hawana tena akili wala mawazo wala focus ya kushughulika na matatizo ya wananchi pamoja na mahitaji ya msingi kama ukosefu wa ajira na kadhalika. Hawashughuliki nayo tena. Focus iko ni tumeshachukua nchi, maana sio kushinda. Tumeshachukua nchi, tunachukuaje nchi tena miaka 5 ijayo? Sasa imefika mahali ni lazima kila mtu kwa nafasi yake tuyazungumze haya mambo. Hii ni nchi yetu sote, sisi wote ni Watanzania. Sio jukumu la Chadema au wanasiasa peke yake. Nchi hii ikiharibika zaidi, hasara ni kwa Watanzania wote na vizazi vyetu. Sasa tusikubali vizazi vya huko mbele vije kushangaa hii nchi ilikuwa na watu wa aina gani. Tusiposimama kwenye zamu yetu na kulitetea na kulipigania taifa hili likae kwenye mstari, basi watoto na wajukuu zetu watakuja kuyakojolea makaburi yetu mkojo kwa kutulaani ikiwa tutaacha nchi hii iharibiwe, nchi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ikiwa na neema zote kuanzia rasilimali, mali asili mpaka hata hali ya hewa ni nzuri Tanzania. Hatustahili kusamehewa kamwe kama tutafanya dhambi ya kuacha nchi hii iharibike kwa kuwa tu tulitakiwa tuzungumze na hatukuzungumza.